Yeah guys, mambo. Assalamu alaikum. Kama kawaida, jikoni kwa Mwarabu. Hapa ndio inakuanga stage ya kwanza kabla tuingie job. Na mimi nikiamka najuanga kwanza, kitu ya kwanza ni kukula ka kitu healthy, kakuniongeza kakitu kwa mwili yangu. Tutaongea, tutasema Saudi watu wanateswa, watu wanafanyiwa, watu wanafanyiwa, watu wanafanyiwa, lakini mjue mwisho wa kila kitu kwa dunia ni afya. Kama una afya nzuri hauwezi ukakuja Saudia. Na kuna kakitu kwa mapua, kakitu hapa, sijui ni kanini, si kama kamasi, kuna kadhundo kameme hapo jamani, na kako na uchungu. Sasa hizi zinaitwa black tama ama black dates. Ni nzuri sana kwa afya yetu, nzuri kabisa, nzuri. Zinatoa sumu kwa mwili, zinakuongeza energy na pia zitakufanya ulook young. Sasa sitaongea mengi, sitaongea mengi zaidi na kuambia Mwarabu atachunga afya yako. Hakuna mtu atakuchunga afya yako isipokuwa wewe. Wewe ndio utadecide ile kitu utakula na ile kitu utaweka kwa mdomo yako. Na siku hizi ile kitu unakula ndio inaimarisha afya yako ama inadhoofisha afya yako. So kabla hujashuka kwa ndege, tafuta Dr. Kalongolongo, nikuambie huku, nikuambie siri ya Uarabuni, nikuambie siri Uarabuni ni nini, namna utakula, namna utashukisha sukari yako, namna utajizuia kupata pressure, hizo vitu zote ukuja nitakufundisha nini utakunywa. Hizo vitu tu ziko hapo kwa Mwarabu, hizo tu ndio utatumia, lakini kuna zako utanunua. Hizi vitu zote zinafanyika. Kama una afya huku ungekuja huku Uarabuni, si ndio? Kila kitu, kitu ya kwanza ni afya, na ndio unapimangwa healthy. Lakini videos kama hizi za kuambia mkule vitu hamtakangi, mnatakanga zile wale kwa mahali mtu ameuawa, hapo ndio mnakimbianga. Lakini kama hauna afya hauwezi hata ukakimbia hapo. Kitu ya kwanza mjue kujiangalia afya zenyu, sawa? Haya, mi nakula tuta matatu, ni expensive sana, na tatu tu zimetosha. Na ni expensive. Na hizi utanunuliwa na Waiguru. Waiguru ananuanga zake anaficha, sizionangi. Na mimi niliwaambia sina hiyo tabia ya kwenda kuibaiba vitu zingine zenye mimi naweza nikanunua. Ile kitu ya Waiguru mimi naibanga na anajua ni kitu kama salad na tumatunda. Akinunua tumatunda tuzuri tu expensive na najua utu tu siezi, naendanga nachukua kamoja. Na uzuri anajuanga ni mimi, so ukiiba kitu ya mtu na make sure umemwambia umechukua. Sawa. Acheni niingie wera. Mwenyezi Mungu awabariki wenye mko na shida ya afya, Mwenyezi Mungu awaponye na Mwenyezi Mungu awatie nguvu. Nilikuambia Uarabuni, kutukana utatukana, kugombanishwa utagombanishwa. Lia kidogo, uoshe macho, alafu ujipatie nguvu mwenyewe. Kwa hivyo tuzidi kukua pamoja. Kama huja subscribe, subscribe. Kama huja like, aki mulike tu video twangu. Hata kama tunakaaje, mulike tu na Mungu atawabariki. Jua itakukost chochote kulike, sawa? Ndio tuendelee kuwa pamoja na vitu kemkem kama hizi. Shukran.